Kiasi kikubwa. Kulikuwa na matukio ya uvunjaji, lakini tumepambana nayo na tumefanya operation kubwa na asilimia kubwa ya wahalifu tumewakamata. Na katika operation hiyo tumegundua kwamba asilimia kubwa ya watuhumiwa wa makosa ya uvunjaji na unyang'anyi hawa wengi ni waliotoka kwa njia ya msamaha wa rais au waliomaliza kifungo. Kwa hiyo wamerudi tena mtaani na wameanza kufanya tena matukio ya kihalifu. Lakini kwa kutumia database, kanzi data tulizonazo, tunaendelea kufanya operation, tunawasaka kokote walipo kwa sababu tayari imetuthibitishia kwamba hawajaacha hayo matukio. Mbali na matukio hayo na operation hizo zinazoendelea za ukamataji wa wahalifu, tunayo matukio ya kusikitisha ambayo yanatokea katika mkoa wa Tabora. Tunalo tukio moja ambalo mtoto wa miaka 9 anaitwa Halidi Hamisi, ana miaka 9, mkazi wa Bondeni kule Kaliua, amekufa maji, ametumbukia kwenye shimo la kisima lenye urefu wa futi 8, na inasemekana mtoto huyo alikuwa na tatizo la ugonjwa wa akili. Lakini chanzo cha tukio hilo ni uzembe, kwa sababu shimo lile lilikuwa wazi. Lakini pia uzembe wa mzazi kutokuwa mwangalifu kwa mtoto wake. Watoto walikuwa wanaenda kuchuma ukwaju na watoto wenzie, mwisho wa siku huyo mtoto akatumbukia kwenye shimo na la maji hilo ambalo halikufunikwa na kufariki. Lakini tukio la pili ni la kustaajabisha lakini la kusikitisha sana, limetokea huko huko Kaliua, katika hifadhi ya Lugoya huko Kaliua, ambapo mtoto wa mwaka 1.5 siku ya tarehe 25 saa 9 usiku fisi alivamia kwenye nyumba na kupora hako katoto na kakujeruhi tumboni na usoni na hatimaye akasababisha kifo chake. Wazazi na ndugu wa huyo mtoto wakati wanapambana na huyo fisi, na wao nao walijeruhiwa na fisi huyo. Baba mzazi Ng'aya Mayala naye amejeruhiwa, naye huyo Ng'aya ana miaka 45. Lakini ndugu mwingine anaitwa Ngea Geoffrey wa miaka 24 naye amejeruhiwa pamoja na Malongo, wote wamejeruhiwa katika tukio hilo. Cha kusikitisha zaidi ni kwamba baada ya askari wanyamapori na askari polisi kwenda sasa kwa ajili ya kukagua tukio na kupata taarifa na kuzifanyia kazi, fisi huyo naye aliibuka kwenye kundi hilo la watu waliokuwa wanahojiana sasa kupata uhalisia wa tukio na kukagua tukio na kuanza tena kushambulia wale walioenda kuattend tukio ikiwepo askari polisi. Na cha kustaajabisha, fisi anakwepa risasi. Jumla ya risasi 49 zimetumika mpaka huyo fisi kufariki. Kwa hiyo ni tukio la kusikitisha, lakini pia ni la kustaajabisha. Kwanza, fisi kuingia kwenye nyumba na kunyang'anya mtoto mchanga, lakini pili, fisi kwenda kwenye eneo la watu wengi. Lakini nitoe tahadhari, kutumia nafasi hii kutoa tahadhari kwa wananchi kuondoka maeneo ya hifadhi, kwa sababu serikali inawaondoa, lakini wao wamekuwa wabishi, wanaendelea kurudi maeneo ya hifadhi. Ni kweli fisi ameuawa, lakini hatuna uhakika fisi aliyeuawa ndio yule aliyepora mtoto usiku au huyu ni fisi mwingine. Na maana lile eneo linalo fisi wengi. Kwa hiyo wale wananchi ambao wamehamia maeneo yote ya hifadhi, maeneo ambayo ina misitu mikubwa, ndio maana serikali ilianzisha vijiji vya ujamaa kwa ili watu wapate mahitaji muhimu, lakini pia kuwaondoa kwenye hizo hatarishi. Tunayo matukio kama hayo Nzega yalitokea mengi tu mwezi wa 4, wa 3, wa 4 na wa 5. Sasa hivi Nzega imetulia, sasa hivi imehamia Kaliua, lakini hayo yote ni maeneo ya misitu na maeneo ya mapori. Kwa hiyo wananchi wahame wanaokaa kwenye misitu mikubwa na maeneo ya hifadhi, waondoke kama serikali inavyowaelekeza.
Abasi Mitumba, mabingwa wauzaji wa vitu used kutoka Australia, wamedondosha mzigo mpya wa vitu vyote vya ndani, full furnitures, vifaa vyote vya umeme kama TV sets, laptops, sound systems, smart TV, furnitures, vitabu, vifaa vya mazoezi, vyombo vya nyumbani, taa za mezani na pembeni ya vitanda, picha za ukutani, baiskeli, midoli ya watoto na vitu vya kuchezea vya watoto. Tunapatikana Sinza Afrika sana kama unaelekea Bamaga, au tupigie kupitia 0657 391 480 au Instagram at Abasi Mitumba. Abasi Mitumba, kila kitu kipo.